Ono Paulo aliona mtu akimwita katika maono. No, Paulo aliona mtu akimwita katika maono. Ono Paulo aliona mtu Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, Paulo uje, ubiri kwa Makedonia, ubiri kwa Paulo uje, Paulo, Paulo uje, Paulo uje, ubiri kwa Makedonia, ubiri kwa Makedonia.
Bwana asifiwe.
Amannya gange
Jina langu
Matovu Kenneth,
ni Matovu Kenneth.
ndi nva mu Uganda.
Niko mzaliwa wa Uganda
Ekkanisa gye nalimu
na kanisa ambayo nilikuwa na shiriki
Mount Carmel,
inaitwa Mountain Carmel.
yeah, Christian Center,
Mountain Carmel Christian Center.
yali ludda lw'Entebbe,
Ilikuwa side za Entebbe wanaojua huko.
nga ndi mufumbo
Na nimeoa
n'abaana basatu.
na niko baba wa watoto watatu.
Ngulumiza Katonda
Namshukuru Mungu
yasobola okundeeta wano
ambao aliweza kunifikisha mahali hapa.
era ne muddiza ekitiibwa
Na mimi namrudishia shukrani
okungatta ku bantu abalungi.
kuniunganisha na watu wazuri.
Yangatta ku kkanisa eno
Alinipatanisha na kanisa hili
era empadde omukisa.
na kupitia kanisa hili nimebarikiwa.
Omanyi ekkanisa nnyingi
Najua kuna kanisa nyingi.
naye eziwa omwoyo ekitiibwa ate ntono.
Sorry.
Eziwa omwoyo ekitiibwa ntono.
Najua kuna kanisa nyingi, lakini zile zinazomheshimu Roho Mtakatifu ni chache.
Ezisinga ziba zisinza naye tayimu eno, tayimu yeeno yafuuka tayimu.
Makanisa mengi ndiyo yanaabudu, lakini saa kweli kabisa ni kama vile wameabudu na saa.
Buli kimu engeri gye kitambulira ku tayimu,
Kila kitu chote wanatembelea kwenye saa,
n'omwoyo bamwagalira atambulire ku tayimu.
na Roho Mtakatifu wanataka pia atembee vile wao wanataka na saa zao.
Naye ng'ate oluusi kiyinza okuba ekizibu
Na huwa mara mingi inakuwa shida,
kuba ye takola nga nkola z'abantu.
sababu Roho Mtakatifu hatumike vile watu wanavyofikiri ama vile watu wanavyotaka.
Kati olina omuwa obudde, olina omuwa obudde
Lazima tumpatie Roho Mtakatifu muda wa kutenda kazi,
asobole okukola,
aweze kutenda,
kubanga ye wa ntondo. Haleluya.
kwa sababu yeye ni mwenye wivu.
Ayagala omuwe w'asobola okwegazaanyiza okutambula
Anataka umupe nafasi aweze kujitukuza
n'asobola okuba ng'akola eri obulamu bwo.
na aweze kutenda ndani ya maisha yako.
Oluusi eddoboozi lye lirabika ng'eritaba lya maanyi nnyo eri bulamu bwo,
Mara mingi sauti yake inakuwa kama vile si yenye mshindo kabisa,
naye ate likola amakulu mangi.
lakini hiyo sauti hata ni sauti ndogo ya chini inatenda kazi kubwa ndani ya maisha yako.
Ky'ova olaba abantu abamu bagamba, nawulidde eddoboozi nga liŋŋamba nti tokola kino,
Ndio maana wengi wanasema nimesikia sauti ikiniambia usifanye hivi,
naye n'ajeema kubanga teyawulidde maanyi mu ddyo,
lakini anaasi hiyo sauti maana hakusikia ikisema na shindo.
teyasobodde kulyawula. Haleluya.
Hakuweza kutofautisha hiyo sauti.
Naye nga tetunnagenda wala,
Kabla tujaenda mbali,
tugenda kusoma mu Zabbuli eya 23.
tutasoma ndani ya Zaburi 23.
Tusome mpaka up to the end, up to 6.
Tuisome yote mpaka mwisho.
Zaburi 23 mstari wa kwanza hadi 6. Tusome katika jina la Yesu. Bwana ndiye mchungaji wangu, Sitapungukiwa na kitu.
Yes.
Katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu niongoza. Uniuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake. Naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami. Gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Umenipaka mafuta kichwani pangu, na kikombe changu kinafurika. Hakika wema na fadhili zitanifuata siku zote za maisha yangu, nami nitakaa nyumbani mwa Bwana milele. Amina.
Amiina. Egamba nti Mukama ye musumba wange. Haleluya.
Zaburi nasema Bwana ndiye mchungaji wangu,
Mukama ye musumba wange era seetaagenga.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Haleluya. Antwala ku mabbali ag'amazzi amateefu
Ananiketisha karibu na maji matulivu,
era akomyawo emmeeme yange,
anahifadhi nafsi yangu,
annuŋŋamya anziza buggya. Haleluya.
ananirejesha tena upya,
Annwanira. Mukama yeebazibwe.
ananipigania
Newankubadde nga ntambulira mu kiwonvu, haleluya, ekyo ekyekisiikirize eky'okufa, haleluya.
ijapokuwa ninatembea katika bonde la mauti. Hata kama ninatembea katika bonde la mauti,
Omanyi mu nsi muno tutambula
unajua katika ulimwengu
nga tulina omwoyo, haleluya,
tunatembea tukiwa na roho,
naye waliwo amaanyi agafugira mu nsi
lakini kuna zile nguvu pia zinazotenda kazi hapa duniani,
ate nago agaagala okulwanyisa ekyo Katonda ky'aba ayagala okukola eri obulamu bwaffe,
na hizo nguvu huwa mara mingi zinataka zipiganishe kile ambacho Mungu anatenda ndani mwetu,
naddala ng'abantu abakkiriza Katonda
na zaidi sana wale ambao wamemwamini Mungu
basanga okusoomoozebwa kw'amaanyi.
wanakutana na majaribu mengi sana.
Oluusi okusoomoozebwa okumu
Mara mingi jaribu,
ne weebuuza engeri gy'ogenda okuwangulamu,
mara mingi huwa wakijaribiwa, lakini ndani ya moyo wako
n'osaba Katonda
unaomba Mungu,
n'omugamba nti Mukama ye gwe musumba wange,
na ikiwa ndani ya moyo wako unaweza ukiomba Mungu na kumwambia Bwana, wewe ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa.
seetaagenga. Newankubadde nga waliwo ebibeerawo,
Ijapokuwa kuna hali fulani,
naye kuli obuteetaagenga kubeera mu bulamu bwo. Haleluya.
lakini ile kutokupungukiwa lazima idumu ndani ya maisha yako.
Kubuusa pulaani zonna ez'omulabe,
Hiyo kutopungukiwa inaondoa mipango yote ya adui,
kubuusa emipango gyonna gye yandibadde akupulaaningira,
inaondoa kila mipango yote alikuwa anapanga juu yako,
n'olowooza ku buwanguzi bwe.
na unafikiria na kutafakari ushindi unaotoka kwa Bwana,
Haleluya. Kubanga obuwanguzi bwa Katonda tutambula nabwo,
sababu tunatembea na ushindi wa Mungu.
newankubadde nga waliwo tutuuka
Ijapokuwa kuna mahali tunafika
nga waliwo nga watali buwanguzi,
na tunaona ni kama vile ushindi haupo, unaona kushoto, pewe sifa
n'otunula ku ddyo nti mu buli kisoomooza kyonna
katika kila chochote kinachokutisha
wabeerawo okukiwangula.
kunakuwa ushindi.
Mukama yeebazibwe, kubanga Dawudi yakayogera zabbuli eyo
Bwana sifiwe. Sababu Daudi ndiye ameandika zaburi hii.
ng'alaba waliwo okunyigirizibwa,
Aliandika zaburi hii akiona majaribu ni mengi,
ng'alaba waliwo ekimulemye.
kulikuwa yale ambayo yamekuwa mazito kwake,
Haleluya. Naye buli w'owulira nga waliwo okunyigirizibwa,
na ikiwa utasikia kuna kile ambacho kinasumbua, jua ya kwamba kuna ushindi mbele za Bwana.
waliwo ate obuwanguzi mu maaso go. Mukama yeebazibwe nnyo. Nze enjiri eyange oluusi
Mara mingi injili yangu
erabika ng'enjiri ey'okukyamuukiriza. Haleluya.
inakuwa kama vile injili ya motomoto,
Naye mu bulamu bw'ensi buno
lakini katika maisha ya ulimwengu huu
wabeerawo obulamu kugamba bubeera obw'essuubi. Haleluya.
kunakuwa saa zingine maisha ya ahadi.
Omuntu olina okufuna ku ssuubi.
Ni lazima ukuwe na ahadi.
Haleluya. Waliwo ekigambo oluusi kye baakozesanga abantu abamu,
Kuna neno watu wengi walikuwa wanapenda kutumia,
nti omuntu aluuzinze essuubi. Haleluya.
na walikuwa wanasema mtu amepoteza matumaini,
Naye ng'omuntu
Mingi ukiipokea inakupeleka vibaya.
Ky'ova olaba nti olumu weetaaga ku njiri
Ndio maana katika Injili
ekuzzaamu essuubi. Haleluya!
inaweza kukurudishia matumaini.
Nti wewankubadde nti olusozi lukulumidde,
Ijapokuwa kuna mlima umesimama mbele zako, lakini hata mlima uko mbele zako, ushindi uko.
waliwo okuwangula mu ddo. Haleluya! Tugenda kusoma mu maaso awo.
Tena kusoma tena mbele kidogo,
Waliwo omusajja wa Katonda
kuna mtu wa Mungu,
yatuuka, Katonda n'amutwala mu kiwonvu. Haleluya!
Mungu alimpeleka katika bonde,
N'amulaga awatali ssuubi,
akamfikisha mahali hakuna matumaini,
n'amulaga ensi ye talina kugamba gy'oyinza kulaga. Haleluya!
akamwonyesha ya kwamba hakuna mahali pengine popote anaweza kaenda.
Naye eddoboozi lya Katonda limugamba nti awo wakyasobola okubaawo obulamu.
Lakini sauti ya Mungu ikamuuliza ikisema, hapo kwenye unaona kunawezi kukawa tena uzima?
Naye nga bw'atunulatunula
Na lakini wakati anaona na anaona huko, haone kabisa tumaini lolote.
talabawo ssuubi. Haleluya! Ezeekyeri essuula eya 37,
Ezekieli sura ya 37,
waliwo okusoomoozebwa okwali mu maaso ge,
alikuwa mbele ya changamoto ambayo ilikuwa imesimama mbele zake, na namna vile alikuwa akitazama,
nga n'entunula gy'atunulamu teraga ssuubi.
alikuwa kabisa akitazama kwa hali ambayo haionyeshi matumaini.
Naye olw'okuba waliwo ekisa ekirondoola ku bulamu bwe,
Lakini kwa sababu kuna neema ambayo ilikuwa ikimfuatilia,
waliwo obuwanguzi obwali munda mu ye,
kulikuwa ushindi ambao ulikuwa ndani ya Ezekieli, kulikuwa jibu ndani ya Ezekieli,
waliwo okuddibwamu munda mu ye, waliwo okugenda mu maaso munda mu ye.
kulikuwa kusonga mbele ndani ya Ezekieli.
Yasobola okulaba essuubi awatali ssuubi. Haleluya!
Aliweza kuona tumaini mahali wengine hawangeweza kuona tumaini.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Kyenva natandise nga ŋŋamba
Ndio maana nilianza nikisema
nti eno gye tuli
hapa kwenye tuko
bamanyi ekitiibwa obudde,
wanaheshimu sana saa,
ate ne balema okukiwa Mwoyo Omutukuvu okutambula okukola mu bo.
na huwa mara mingi hawamheshimu Roho Mtakatifu kutenda kazi ndani mwao,
Haleluya! Kubanga batambulira mu tayimu.
kwa sababu wao wanatembelea ndani ya saa.
Ekyo tetusobola kiwakanya.
Hii hatuwezi tukaipinga.
Naye ate era waliwo Omwoyo Omutukuvu w'otuuka ekiseera ng'olina omuwa obudde akole munda mu ggwe. Haleluya!
Kuna wakati inabidi umwache Roho Mtakatifu atende kazi ndani yako,
Kubanga ye tapapiyizibwa na mbeera,
sababu yeye hawezi akazuizwa na hali yoyote.
tatayimingibwa budde.
Yeye hawamupangie saa ya kutenda kazi,
Oyinza obutamanya kiseera kimu agenda kukolera,
na saa zingine hawezi ukajua muda ambao atatendea ndani kazi,
naye ng'ate ye alina tayimu ye mw'agenda okukolera.
lakini yeye anakuwa na plani na muda wake ambao ataitenda kazi.
Ng'olumu essaala ezimu ze tusaba,
Kama vile kuna saa zingine ambazo tunaomba
naye n'omala ekiseera nga tolaba kuddibwamu.
na unaomba lakini unafanya muda mrefu bila kujibiwa.
Haleluya! Tekitegeeza nti Katonda tali mu kukola.
Hapo haijamaanisha kama Mungu haiko anatenda kazi.
Katonda aba ali mu kukola,
Mungu anakuwa akitenda kazi,
naye ng'alinze ekiseera ekituufu
lakini huwa mara mingi anakuwa anangoja huyo muda sahihi ili aweze kutenda.
ebibala by'essaala zo bisobole okuvaayo. Haleluya!
Anakuwa akingoja muda wake ili maombi yako ijibiwe.
Mukama yeebazibwe nnyo, kubanga tosobola kumanya biro na biseera
Bwana asifiwe. Kwa sababu hawezi kujua nyakati na muda
Katonda mwagenda kutuukirizibwa bisuubizo byo.
ambapo Mungu atatimiza ahadi zako.
Haleluya! Olumu ebisuubizo biteekebwako ettaka.
Kunakuwa zile ahadi zingine kabisa ni kama vile zimezikwa.
Olumu wabaawo abantu abaagala okuzibikira ebisuubizo byaffe. Haleluya!
Kunakuwa pia watu wengine hata wanakamata ahadi zako wanazizika kabisa.
Olumu amaaso gabanga agazeeko ebivu
Na huwa mara mingi macho yanakuwa yatazame tena vizuri,
nga tokyasobola kulaba ssuubi lyo.
na unakuwa wakati ambao tena hawezi ukaona matumaini.
Naye nkugamba
Lakini leo nakuja kukwambia
nti waliwo ekiwonvu
kuna lile bonde
Katonda ky'ayinza okuyisaamu,
ambalo Mungu anaweza akakupitisha ndani,
naye aba tagenda kikuyisaamu nti lwakuttiraawo. Haleluya!
bali akupitishe ndani ya lile bonde ili ufie ndani ya bonde lile.
Wabeerawo obuwanguzi mu maaso,
Pamoja na kupita ndani ya bonde lile, kunakuwa ushindi huko mbali, kunakuwa Huko mbele kunakuwa jibu,
wabeerawo ekyokuddibwamu. Wabeerawo okukwatibwako kwa Katonda.
kunakuwa kuguswa na Mungu.
Dawudi waliwo ekiseera we yatuuka
Daudi kuna wakati alifika
n'ayigganyizibwa,
akasumbuliwa sana,
n'atuntuzibwa,
akahangaishwa sana,
n'abaako gye yaddukira. Haleluya!
na akakimbilia sehemu fulani,
N'abaako mu mpuku gye yaddukira.
akakimbia kujificha ndani ya shimo.
Naye mu mpuku gye yaddukira
Lakini ndani ya shimo lile
n'asangayo abasajja be yasanga nga balinganga nabo abatalina ssuubi. Haleluya!
akakutana kule na watu ambao nao walikuwa wamepoteza matumaini.
Naye n'ayimirira nabo
Akasimama nao,
ne bakola eggye ery'amaanyi. Haleluya!
wakafanya jeshi lenye nguvu, wakafanya jeshi ambalo litaweza kupigana, jeshi ambalo litashinda.
Ne bakola eggye eriyinza okulwana, ne bakola eggye eriyinza okuwangula. Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Nkugamba nti Katonda waliwo by'aleeta. Nkugamba nti Katonda waliwo by'aleeta,
Kuna mambo yale ambayo Mungu anaweza akaleta kwako,
naye biyinza okuba ng'ebitalaga ssuubi,
lakini huwa inawezi kuwa kunapitia ndani ya ile hali ambayo haina matumaini.
biyinza okuba ng'ebiraga obukalu. Haleluya!
Unaona kama vitu vyote ni vikavu kabisa, lakini ukisimama imara, ukisimama na mkono wa Mungu,
Naye bw'onooyimirira, n'oyimirira ku mukono gwa Katonda, n'owulira ekisa kya Katonda,
ukisikiliza neema ya Bwana, Mungu atakupa ushindi kwa jina la Yesu.
Katonda agenda tuwanguza mu linnya erya Yesu. Tusome mu Ezeekyeri 37.
Tusome hiyo Ezekieli 37.
Haleluya! Mukama yeebazibwe nnyo,
Bwana asifiwe.
kubanga akola bikulu n'ebyamaanyi.
Sababu anatenda matendo ya ajabu.
Haleluya! Ezeekyeri 37,
Ezekieli 37,
Mstari wa ngapi?
37 mpaka ku lw'ekumi.
37 utaanza 1 mpaka 10.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa.
Yes.
Akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda, nayo tazama, ilikuwa mifupa ilikuwa mikavu sana. Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, Bwana Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii, uiambie, enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana. Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi nitatoa unabii kama nilivyoamriwa. Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana, mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Amiina.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukaumbie upepo. Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, ee pumzi, ukawapuuzie hawa waliouawa wapate kuishi. 10. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi Kawaingia wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno. Amena.
Ameena. Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana sifiwe.
Katonda yamutwala mu kiwonvu. Haleluya.
Mungu akamupeleka ndani ya bonde
N'amubuuza nti awo wakyaliwo essuubi?
na akamuuliza, hapa kungali matumaini?
Amubuuza nti awo wakyaliwo obulamu?
Hapa kungali uzima?
Mu bulamu bwaffe
Katika maisha yetu
waliwo ekisa ekiba kirondoola obulamu bwo. Haleluya.
kunakuwa hiyo neema inayofuatilia maisha yako.
Kasookkiriza n'oweereza Katonda. Haleluya.
Ukiamini na kumtumikia Mungu, kunakuwa neema inayofuatana na wewe.
Waliwo ekisa ekibeera ku bulamu bwo.
Kunakuwa hiyo neema iliyo juu ya maisha yako.
Haleluya. Naye ekisa bwe kibeera ku bulamu bwo,
Neema ikikuwa juu yako
tekigoba bisoomooza ku bulamu bwo. Haleluya.
haiwezi ikakuletea pia changamoto.
Gy'okoma okubeera n'ekisa ekingi mu Katonda,
Wakati unaendelea kuwa na neema kubwa mbele za Mungu,
gy'okoma okuba n'ebisoomooza.
ndio hivyo hivyo vitu vya kukuletea changamoto vinaendelea kuwa vingi.
Haleluya. Amaanyi g'olina mu kukkiriza Katonda
Nguvu zile unazoamini nazo Mungu,
ge maanyi n'ebyo ebisoomooza mwe bigenda okulumbiramu.
ndiyo hiyo hiyo nguvu, level hiyo ambayo najaribu litainuka ndani.
Naye Mukama tumwebaza.
Lakini tunashukuru Mungu,
Haleluya. Nti buli wabeerawo ebisoomooza,
wakati kunakuwa changamoto ama jaribu,
wabeerawo obulamu obupya.
kunakuwa maisha mapya katika changamoto hiyo pekee.
Haleluya. Ezeekyeri bwe yatwalibwa mu kiwonvu,
Ezekieli akapelekwa ndani ya bonde.
naye mu kiwonvu ekyo
Katika bonde lile
mwalimu okunoonya Katonda. Haleluya.
alikuwa akimtafuta pia Mungu.
Mu kiwonvu ojjukiranga nnyo n'onoonya Katonda. Haleluya.
Wakati unafika ndani ya bonde kama lile, kumbuka kumtafuta Mungu.
Wadde nti ne mu biseera byonna tunoonya Katonda,
Hata inawezekana kuwa bado ulikuwa hujatafuta Mungu,
naye ate wabeerawo ekiseera ekisinga ku biseera ebirala. Haleluya.
lakini kuna kuwaka wakati ambayo inashinda nyakati zingine,
Nga weetaaga okweggulawo eri Katonda
na inafika muda ambayo inabidi kabisa uende mbele za Bwana.
okusinga bw'oteggulangawo. Haleluya.
Unaenda mbele za Bwana tofauti na vile ngizo ulikuwa unamtafuta.
Katonda tulina okumunoonyeza mu bifo bingi. Haleluya.
Mungu lazima tumtafutie katika sehemu nyingi.
Katonda tulina okumunoonyeza mu kumusinza.
Tunaweza tukatafuta Mungu katika kumwabudu.
Katonda tulina okumunoonyeza mu kumutendereza.
Tunaweza kutafuta Mungu katika kumwabudu na katika kumsifu.
Naye wali lwewaddeyo
Uliwahi kujitoa na roho yako yote
n'ogamba nti ku lunaku bwe luti
na ukasema kwa muda kama na huu
ngenda kusinzaako businza Katonda. Haleluya.
ninaenda mbele za Bwana ni msifu, kwa sababu muda mwingine
Kubanga ebiseera ebisinga tugenda ne tujja eri Katonda,
kuna wakati tunakuja mbele za Bwana,
naye nga tumuleetera bizibu. Haleluya.
tunakuja tu tukileta matatizo yetu,
Nga tumuleetera ebyo bye tulaba nti biganye mu bulamu bwaffe,
tunakuja tukimletea yale ambayo yameshindikana kwenye maisha yetu,
nga tumuleetera ezo ensonga ezigasa obulamu bwaffe.
tunamletea hizo shida ambazo hatuwezi tukaweza kutatua.
Naye waliwo ekiseera Katonda we yeetaaga okumusinza.
Bali kunakuwa muda ule ambaye Mungu anataka tu wewe usifu.
Waliwo ekiseera Katonda we yeetaaga okunoonyeza obwenyi bwe.
Kuna wakati Mungu anakuwa anataka utafute kuweko kwake.
Haleluya. Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Kubanga Ezeekyeri singa baamubuuza
Sababu ingalikuwa wangeulizaka Ezekieli,
amagumba go ng'alaba tegakyalina bulamu. Haleluya.
sababu mifupa ile ilikuwa haina tena uzima,
Yali talina ngeri gy'ayinza kusinza Katonda,
alikuwa hana tena vile anaweza kumsifu Mungu kwa sababu alikuwa mbele ya changamoto.
naye yaddamu n'atunuulira ebintu mu ngeri y'obwakatonda. Haleluya.
Lakini yeye aliona tofauti, akaona ile hali kwa namna ya Mungu.
Kubanga Katonda tetumusinziza mu mbeera nnungi. Haleluya.
Wakati Mungu tunamsifu,
Katonda tetumusinziza mu museetwe wokka. Haleluya. Katonda tetumusinziza ku museetwe wokka ng'ebintu bitambula bulungi. Haleluya.
wakati tunamsifu Mungu vizuri, mambo yanatembea vizuri.
Naye waliwo ekiseera we bituuka nga n'ebintu ebitambula bulungi.
Lakini kunaweza kufika muda mambo yatembee tena vizuri
Haleluya. N'otuuka n'oseka n'okuseka.
na unacheka hata kucheka.
Nga tuleka ebintu byonna ebitwetoolodde
Ikiwa tumeacha vitu vyote ambavyo vinatuzunguka na tunatazama tu rehema za Bwana.
ne tutunuulira ekisa kya Katonda. Emabegako nafuna Okusoomoozebwa ku Sande ewedde, haleluya.
Huko nyuma nilipata jaribu Jumapili ile ambayo ilipita.
Nagenda okuzuukuka
Nilienda nikaamuka asubuhi mahali mimi nakaa,
w'embeera ng'emmotoka bagitutte,
nikakuta gari yangu wameichukua.
naye baali bagitutte omulundi ogwokusatu,
Lakini hiyo ilikuwa ni safari ya tatu wako wanachukua gari yangu.
nga buli we bajja batwala mu yange.
Kila wakija ni gari yangu tu ndio wanachaguaka wanabeba.
Negamba naye kiki
Nikausema ni nini hii?
kiki ddala ddala ekikolokose?
Hii ni kitu gani ambacho kimeinuka kwenye maisha yangu?
Naye Mukama yeebazibwe nnyo
Lakini Bwana apewe sifa.
nti ku luno bwe nalaba embeera nga ngiraba ng'etaliimu,
Wakati nilikuwa ninaona hali ile,
saatoola na 100 okugiggyayo. Haleluya.
sikutoa hata shilingi 10 kwa kutoa gari huko.
Kubanga biki emirundi ebi nali nga ntoola ezigiggyayo,
Sababu hiyo mida nyingine nilikuwa nikitoa pesa za kutoa gari yangu huko.
ng'ate era ngijjayo mu bulumi obw'amaanyi. Haleluya.
Haleluya.
Naye ku luno nagamba nti Katonda wange nnwanira. Haleluya.
Lakini muda tu hii nilisema Mungu wewe mwenyewe ndio upigane.
Ne nzija nga nseka. Mukama yeebazibwe nnyo.
Na nikakuja niko nacheka, Bwana asifiwe.
Ne ŋŋamba nti aa, nedda, tekijja kubanga bwe kiti mu linnya erya Yesu.
Nikasema hii hali haitaendelea hivi, kwa jina la Yesu lazima isimame.
Kyenva nkugamba nti waliwo ekiseera bwe tuteeka okunoonyeza Katonda.
Ndio maana
Waliwo ekiseera bwe twetaaga okunoonya Katonda ekisinga.
nimekwambia kuna wakati wa kutafuta Mungu,
N'omunoonya ng'oseka, n'omunoonya ng'oyimba, naye ng'ebikwetoolodde tebiraga kuseka.
na unamtafuta ukicheka, na unamtafuta ukiimba,
Haleluya.
ijapokuwa zile hali zinazokuzunguka hazionyeshi furaha.
Kubanga Dawudi yatuuka okwogera
Ilifika wakati Daudi akazungumza akasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitaogopa kitu.
nti Mukama ye musumba wange, seetaagenga. Teyabyogerera ng'ali mu ssanyu lyereere. Haleluya.
Aliongea mambo hayo akiwa na furaha nyingi, japokuwa shida zilikuwa zinamzunguka.
Yabyogera nga waliwo ebisoomooza,
Aliongea mambo ile na kuna matatizo yale alikuwa anapita ndani,
naye mu bisoomooza ebyo
lakini katika matatizo
ye yakaananga kuyimba, yakaananga kuyimba.
hayo yeye alienda mbele za Bwana akaimba,
N'agambanga nti waliwo ekisa ekirondoola,
akasema kuna neema inayonifuatilia,
ng'alaba ekisa ekiri ku bulamu bwe,
na akatambua kwamba kuna neema ambayo iko juu ya maisha yake.
n'atunuulira Yesu oyo eyamulonda,
Akatazamia Yesu peke yake,
n'atunuulira eddoboozi lya Katonda eryayogera ku bulamu bwe. Haleluya.
akatafakari sauti ya Mungu iliyozungumza juu ya maisha yake,
Kubanga waliwo n'ebisuubizo
kwa sababu maisha yake yalikuwa na ahadi.
Katonda bye yasuubiza obulamu bwaffe,
Kuna zile ahadi Mungu ametuahidi ndani ya maisha yetu,
naye ng'ebbanga liyiseewo ddene
lakini kuna muda mrefu ambao umepita, na saa hizi unaona ya kwamba zile ahadi ni kama vile hazitatimia.
ng'olabanga ebitaatuukirizibwe. Naye Katonda agamba nti baguka okuyimba,
Lakini Mungu anakuambia simama ukacheke na kufurahi na kuimba.
funa akadde osinze Katonda,
Simama umsifu Mungu.
funa akadde ng'ekikuleese eri Katonda, funa akadde ng'ekikuleese eri Katonda.
Pata muda ukuje mbele za Bwana.
Si kumuyimbira bizibu. Haleluya.
Haiko tu kuja kumlilia shida, haiko tu kuja kumwambia shida mambo anapitia, lakini zaidi ya yote kumsifu, kumshukuru na kumwabudu.
Si kumuyimbira mbeera gy'oyitamu, naye nga kusinza businza Katonda, nga kutenda butenda Katonda, nga kugamba nti Katonda oli mukulu, nga kugamba nti Katonda oli mukulu. Haleluya.
Kuja ukamsifu, kumwambia Bwana uko wa ajabu,
Kubanga waliwo ekyetaagisa okusinza obusinza Katonda,
kwa sababu yeye ni juu ya mambo yote.
waliwo ekyetaaga okutenda obutenzi Katonda.
Kuna zile hali ambazo zinabidi wewe tu sifu Mungu
Haleluya. Nze nsaba Katonda
Kuna wakati watoto wa Israeli wakati waliimba, ni wakasimama wakaimba, wakasimama wakaabudu,
Isirayiri we baayimba ne babaguka okuyimba, ne babaguka okutendereza, ebisenge ebyali bisibye Yeriko
na ile kuta ambayo ilikuwa ikizunguka Yeriko ikaanguka chini.
ne bigwa. Haleluya! Kati naffe twetaaga ekiseera,
Ndio maana inabidi tafute muda,
twetaagayo ekiseera kyetuwambaatira Katonda, tuwambaatira omwoyo wa Katonda.
inabidi kuwe muda ambao tutakuja mbele za Bwana, wakati tutashikamana na roho ya Mungu.
Naye nga tugenda muwambaatira tutya?
Lakini tutashikamana na roho yake namna gani?
Twetaaga okufuna tayimu ye, twetaaga okufuna tayimu ey'okusinza Katonda, twetaaga okufuna obudde okugamba nti Katonda waffe oli mukulu.
Ni lazima tumupatie muda, ni lazima tujipatie hiyo muda ya kusifu Mungu, tupate hiyo muda ya kumsifu na kusema Bwana uko wa ajabu.
Twetaaga okufuna obudde tugamba nti leero teri oba ekigambo kigenda kuba kitono. Haleluya!
Na hiyo siku tunasema neno itakuwa fupi, lakini siku ya leo ikuwe siku ya kusifu, kusifu mpaka tuhakikishe mbingu zimefunguka.
Naye nga tusinza businza Katonda, tusinze Katonda eggulu lyeggule, tuyimbire Katonda, wabeewo obulamu obujja obw'enjawulo mu bulamu bwaffe, wabeewo obulamu obuyingira mu bulamu bwaffe obulala.
Haleluya!
Haleluya!
Wakati tunasifu, kuabudu na kumtapa Mungu, kuna maisha mengine yanaingia ndani ya uzima wetu.
Kubanga atuwadde ekisa ekimunoonya,
Bwana anatupatia neema ya kumtafuta,
atuwadde bye tuyinza okukozesa,
anatupatia na hizo nguvu za kumtafuta,
atuwadde buli kyetaagisa kyonna.
ametupea kila chote ambacho tunachokihitaji.
Kati ffe twetaaga okwevaamu. Haleluya!
Inabidi sasa sisi wenyewe ndio tutoke
Tugamba nti tumaliridde, ne tugamba nti tumaliridde,
na
leero tugenda kusinza Katonda. Haleluya!
tunasema leo tamsifu Mungu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana asifiwe.
Katonda yatuwa emikono egisobola okumusinza, atuwadde ebigere bisobola okumusinza.
Mungu alitupa mikono ya kumsifu, alitupatia miguu ya kumsifu tena,
Katonda alina by'atulaga nti waliwo n'abatalina emikono naye nga ate basobola okumusinza, waliwo n'abatalina bigere naye nga ate basobola okumusinza.
na akatuonyesha ya kwamba kuna wenye hawana mikono lakini wanaweza wakamsifu.
Naye kati ate ffe tunaaba tukinaaba kitya? Haleluya! Mukama yeebazibwe nnyo.
Ikiwa kuna wale hawana mikono wala miguu wanamsifu, sisi tulio na mikono na miguu itakuwaje?
Mpulidde obunnabbi kugamba ne bunsiikuula mu bulamu bwange. Haleluya!
Haleluya.
Nga Mukama alina ky'agamba eri obulamu bwaffe okumusinza. Haleluya!
Nasikia kama kuna kitu kinachozungumza ndani mwangu juu ya kumsifu Mungu.
Nange mbadde nzize n'enjiri nga kumpi eringa ng'eyawukanako n'ekyo, naye ate mpulidde nga Katonda ayogera mu bulamu bwange, tulina okumusinza. Haleluya!
Nilikuja na kichwa cha somo tofauti na haya niko naisema, lakini kama vile nasikia ndani mwangu sauti ikisema lazima tutafute muda wa kumsifu Mungu.
Tulina okufunayo, tulina okufunayo ekiseera nga kyakusinza Katonda yekka.
Lazima tujipatie hiyo muda ya kumsifu Mungu.
Tuleke ebyaffe byonna ebitwetoolodde. Haleluya!
Tusahau vyote ambavyo vinatuzunguka, tuanze kuimba,
Naye nga munda muffe mulimu okuyimba, munda muffe mulimu okutendereza, nga munda muffe nga tugamba nti Katonda mulungi.
tuanze kusifu,
Haleluya!
na ndani mwetu tukiendelea kumuinua na kumsifu, kusema Mungu uko mwema.
Ezigulumiza Katonda. Haleluya!
Mnajua zile nyimbo za kumuinua Mungu, za kumsifu Mungu.
Haleluya! Haleluya! Ennyimba ezo zaalina amaanyi. Haleluya!
Amen.
Ennyimba ezo zaziyimbiranga ate ebiseera tebyalinga bino. Haleluya!
Kuna wakati tulikuwa naimba zile nyimbo
Mukama yeebazibwe nnyo. Abantu abayimba ennyimba ezo tebaalinga bwe tuli.
na hatukukuwa muda sasa tuko ndani.
Haleluya!
Watu wenye walikuwa wanasifu na kumwimbia Mungu
Kubanga mu biseera ebyo Katonda yali tabawadde bintu nga kati ffe bye tulina wano.
hawakukuwa na maisha kama yale tulio nayo.
Haleluya! Tebalina bulamu nga bwe tulina.
Walikuwa hawana maisha kama yale tulio nayo.
Kuba wakati wano oyimirira n'olaba nga n'akawewo kakufuuwako akanyogoga. Haleluya!
Kuna wakati hata unakuwa hapo unasikia hata baridi ikikupuliza nzuri.
Omanye ebintu bya Katonda bibeeranga kugabwa ebityo nga obitunuuliranga byebyo ebintu ebyokugezesebwa, okugezesa. Haleluya!
Unajua kuna mara mingi mambo ya mengi ya Mungu
Kugamba birabikanga ebyekisa. Haleluya! Naye ng'ate bye bikola amakulu mu bulamu bwaffe. Haleluya!
tunaiona kama vile ni majaribu, lakini tena pia kutenda mambo makubwa ndani ya maisha yetu.
Tuyimba ennyimba ezo ez'enjatula. Haleluya!
Tunaimba hizo nyimbo za kusifu,
Ennyimba ne zikola enjawulo mu bulamu bwaffe. Mukama yeebazibwe nnyo.
nyimbo zile ambazo zinaleta tofauti ndani ya maisha yetu.
Baaziyimbanga ne bafuna obudde ne bafumiitiriza ku ebyo Mukama by'akola. Mukama yeebazibwe nnyo.
Na wengi walikuwa wakiimba nyimbo hizo na wanatafakari mambo makuu ya Bwana.
Haleluya! Tukyasobola okuyimba ennyimba ezo ne zimala emyaka egyo nga zikyalina amaanyi nga ziri bwe zaali.
Tungali bado tunaweza kuimba nyimbo
Haleluya!
Muda wa kumsifu.
Atubanja obudde obw'okudda gy'ali.
Mungu anakudai kuja kwake.
Nga tulese ebintu byonna.
Tunaacha vitu vyote,
Nga tulese nga service bweyinza okubeera. Haleluya.
tunasifu,
Tufunayo akabudde ne tugamba nti Holy Lord,
tunapata muda ya kumwabudu Mungu.
nti oli mutukuvu Mukama,
Tunasema Mungu uko ajabu, uko wa heshima.
nti oli wa kitiibwa Mukama, nti bamalayika bakusinza, nti abakadde abana bakusinza, nti ebitone ebina bikusinza, bivuunama bidda eri, bivuunama bidda eri nga bisinza linnya lyo.
Wamalaika mbinguni wanakusifu, wamalaika wanakusifu, viumbe ile vyenye uhai vinakusifu, wanainama wanaabudu jina lako.
Haleluya. Olaba n'ebisolo ebitambula mu bbanga, n'ebinyonyi ebitambula mu bbanga naye bisinza Mukama,
Unaona hata ndege za angani nao zinamsifu Mungu, zinasifu Mungu, zinaimba Yesu uko wa ajabu, zinaimba Yesu uko wa ajabu.
bimusinza ne biyimba nti Yesu oli mukulu, ne biyimba nti Yesu oli wa kitiibwa. Naye ffe abantu atuwadde buli kimu. Haleluya.
Lakini sisi ambao Mungu amepatia kila kitu,
Naye ebiseera tufuna bitono eby'okumusinza,
tunakuwa na muda mfupi sana wa kumsifu,
ebiseera tufuna bitono eby'okudda gy'ali,
tunakuwa na muda mfupi sana wa kurudia kwake,
ebiseera tufuna bitono eby'okuyimba nti mutukuvu Katonda waffe oli wa kitiibwa. Haleluya.
tunakuwa na muda mfupi sana wa kumsifu na kumwabudu,
Kubanga tutunuulira ebyensi nga byerina. Haleluya. Tutunuulira ebyensi nga byerina, ensi byerina,
kwa sababu tunatazamia sana mambo ya ulimwengu
tulabanga byebikulu. Haleluya.
na tunaona kama mambo ya ulimwengu ndiyo yanatuvutia.
Kubanga ensi etambulira kati ku time. Haleluya.
Dunia hii iko inatembea kwa muda,
Kati naffe tuyingidde mu time. Haleluya.
na sisi tumeingia ndani ya muda,
Naye nga waliwo akaseera keweetaaga okuwaayo n'ogamba nti Katonda wange yeggwe,
bali kuna huyo muda ambao inabidi ujitoe na ukamsifu Mungu na kusema Bwana, wewe ndiye Mungu, wewe ndio uko zaidi ya yote,
yeggwe asinga byonna, yeggwe asinga byonna, yeggwe bendera yange, yeggwe buwanguzi bwange.
wewe ndio bendera yangu, wewe ndio ushindi wangu.
Tulina okufuna ekyokuddamu eri Katonda.
Lazima tumsifu Mungu,
Tulina okufuna engeri gye tusinzaamu Katonda.
lazima tutafute namna ya kumwabudu Mungu.
Tweweeyo emitima gyaffe tugule,
Tumupe roho zetu,
tugulewo okusinza Katonda waffe,
tutafute muda huo wa kumsifu Mungu,
tugulewo emitima gyaffe okuwuliriza kikyagamba eri eggwanga.
tufungue roho zetu tusikie nini anasema juu ya taifa lake.
Haleluya. Waliwo wayogerera nti abantu bange bazikiridde
Kuna wakati anasema taifa langu linaangamia kwa sababu limekosa maarifa.
olw'okubula okumanya. Katonda ebiseera ebisinga
Mungu muda mara mingi
ng'anaayogera eri future zaffe,
wakati anazungumza kwenye future zetu,
ng'anaayogera eri ebyo ebijja mu maaso gaffe,
wakati anatazungumza kwa mambo yale yatakuja huko mbeleni,
ayagala nnyo okumutendereza.
huwa mara mingi anazungumza mambo hayo katika sifa.
Ekitiibwa bwe kidda eri Katonda,
Wakati utukufu unainuka unaenda kwa Bwana,
nga naye asumulula.
naye anafungua mbingu.
Sumulula mutima gwa Katonda
Hakuna njia ile ingine unaweza ukagusa roho ya Mungu
nga tomusinzizza,
isipokuwa katika kusifu na kumwabudu.
nga tomutenderezza.
Kumsifu.
Twetaaga Katonda okwogera ekisinga eri obulamu bwaffe.
Tunahitaji mara mingi Mungu kuongea juu ya maisha yetu.
Agamba bwe munaayimirira ne munsinza,
Anasema mkisimama na kunisifu,
n'ayogera n'emitima gyammwe,
nami nitafungua mioyo yenu,
n'ayogera n'emmeeme zammwe.
nitazungumza na nafsi zenu.
Kubanga waliwo w'agambira nti emmeeme zammwe zindi wala nnyo.
Kwa sababu huwa wakati mwingine anasema nafsi zenu ziko mbali nami.
Haleluya. Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Twetaaga time ey'okunoonya Katonda mu ngeri nga yakumusinza.
Lazima tupate muda wa kutafuta Mungu kwa hali ya kumwabudu.
Bwe tuba tumunoonyeza mu ngeri zonna endala
Kama vile tunamtafuta katika njia zingine zote
era ne tumulaba,
na tunamuona,
yeetaaga n'okumunoonyako mu ngeri y'okumusinza.
inabidi pia tumtafute kwa hali ya kumsifu.
Kubanga agamba abo abalindirira Mukama,
Wale ambao wanangojea Mungu,
abo abalindirira ekisa kya Katonda,
wale ambao wanasubiri neema ya Bwana, Wale ambao wanasubiri wema wa Mungu
abo abalindirira okwagala kwa Katonda.
balizzibwamu buggya amaanyi gaabwe,
wanarudishwa, wanarejeshwa tena upya.
balitumbiira ng'empungu,
Inasema watakuwa juu kama tai,
balirya amawanga. Haleluya!
watatembea juu ya mataifa,
Kulya amawanga nga just ogenda bugenzi Katonda kumusaba byetaago byo. Haleluya!
wataenda mbele za Bwana na kumwomba wanaovihitaji na vyote watavipata.
Ettendo lisumulula.
Sifa zinafungua.
Wali ofunyeeyo akadde
Ulikuwa umejaribu kupata muda,
newankubadde nga toli wano ku kyaki,
ijapokuwa hata huko hapa kanisani,
naye n'okawa Katonda. Haleluya!
lakini ukajipea muda huko nyumbani,
Kubanga ffe we tujja
kwa sababu si tukikuja
wano tulina ebituyambako bingi. Haleluya!
hapa tuna mambo mengi yanayotusaidia,
Naye weetaagayo n'akadde ate akalala ne bw'oba oli waka,
lakini inabidi pia upate hata muda kama uko nyumbani,
oba okuba kaseppiki
kama utakuwa kuna sukula chungu yako,
n'osinza Katonda mu ngeri ey'enjawulo.
unaweza ukamsifu hata Mungu kuna sukua vitu nyumbani.
Haleluya! N'onoonya Katonda naye ng'omunoonya mu kumusinza. Haleluya!
Unafanya kazi zako pia ukitafuta Mungu na kumsifu.
Ng'omunoonya mu kumutendereza. Haleluya!
Unamtafuta ukimsifu na kumwabudu,
Kubanga waliwo amafuta ag'enjawulo,
sababu kuna mafuta tofauti,
waliwo ekisa eky'enjawulo
kuna neema ya ajabu
ekibeera ku bulamu bw'oyo asinza Katonda,
ambayo inakuja inaambatana na yule mtu anayesifu Mungu.
ekibeera ku oyo anoonya Katonda
Neema ambayo inatembeaka na yule mwenye anamtafuta Mungu.
ng'amunoonyeza mu mwoyo,
Wakati unamtafuta na roho yako yote,
ng'amunoonyeza ne mu mazima.
na wakati unamtafuta katika haki na kweli.
Amazima ge ge galuwa?
Kweli ndiyo nini?
Agamba nti munsinze mu mwoyo
Anasema munisifu katika roho na kweli.
ne mu mazima. Weeweeyo emmeeme eyo. Haleluya!
Unaitoa nafsi yako,
Eggulibwewo. Haleluya!
nafsi yako ifunguliwe,
Kubanga waliwo oluzzi olukulukuta,
kwa sababu kuna chemchemu inayoteremka,
oluzzi olw'amazzi amalamu.
kuna chemchemu ya maji safi inayoteremka.
Haleluya! Naye nga terisobola kulukutira gy'oli
Chemchemu hiyo haiwezi kuja kwako
singa oba toyimiridde mu kusinza na kumutendereza,
ikiwa kusimama katika sifa na maabudu,
singa oba teweewaddeeyo mmeeme eyo kugiggulawo eri Katonda,
ikiwa kufungua nafsi yako kwa Bwana,
singa oba tolese birala byonna byonna naye n'ogamba time yange kati eno kanjiwe Katonda.
ikiwa haukuacha vile vyote vinavyokuzunguka na ukasema acha hii muda niitoe kwa Bwana.
Haleluya! Katonda waffe tuleme okumunoonyeza mu bantu abangi.
Lazima tumutafute hata katika watu wengi.
Haleluya! Naye twetaagako ekifo ekyekyama. Haleluya!
Kuna wakati mwingine inabidi tutafute hata nafasi ya siri.
Twetaagako ekifo eky'okugambira nti Katonda wange ngenda munoonya leero, ngenda musinzaako,
Unatafuta hata nafasi ya siri ambapo unasema hapa nitakutana na Mungu wangu, nitamwabudu, nitamsifu siku ya leo.
ngenda mutenderezaako leero. Haleluya! Kyova olaba abantu abamu baba basinza
Ndio maana watu wengi wanaposifu,
ng'ate abamu batunula. Haleluya!
wanasifu na unakutana wamefungua macho wanatazama huku na huku.
Ate abamu tebabitegeera. Haleluya!
Wanakuwa kama vile wamechanganyikiwa, wanakuwa kama vile hawaelewe mambo wako wanayofanya.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Nze eyo gye nali musumba waffe yalinga atusomesa engeri y'okusinzaamu Katonda. Haleluya!
Mchungaji wetu huko Afrika alikuwa anatufundisha sana namna ya kumwabudu Mungu,
Nga atusomesa n'ennyimba ezisinza Katonda.
na alikuwa anawafundisha nyimbo za kumsifu Mungu.
Haleluya! Naye ate abamu babanga abasinza naye ng'ate tebasinza, ng'ate basaba. Haleluya!
Lakini kuna wengine walikuwa wanakuwa kama vile wako wanasifu tena hawasifu wakiomba.
Wabeerawo ennyimba nga zo zakusinza. Haleluya!
Kuna nyimbo ambazo ni za kusifu.
Kati tweweeyo tweyongere okumusinza,
Tujitoe kwa Bwana, tumsifu tena zaidi na zaidi.
tufune akadde akamala okumusinza Katonda waffe,
Tupate muda wa kutosha wa kumsifu Mungu,
kubanga yeewaddeyo okukola ebikulu n'eby'amaanyi
kwa sababu yeye iko tayari kutenda mambo makubwa ndani ya maisha yetu,
eri obulamu bw'abakkiriza. Haleluya!
kwenye maisha ya wale wote wanaomwamini.
Waliwo oluyimba
Kuna nyimbo,
luli mu Luswayiri,
ni nyimbo iko ndani ya lugha ya Kiswahili,
Lugamba nti Baba, sisi tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu mbele zako. Yeah, sisi tunakuabudu, mikono yetu twainua, sisi tunakuabudu. Yeah, Baba, yeah, Baba,
Sisi tunakuabudu.
sisi tunakuabudu. Yeah, Baba,
Sisi tunakuabudu.
oh, mikono zako twainama, sisi tunakuabudu, mikono yetu twainua, sisi tunakuabudu. Yeah, Baba,
Sisi tunakuabudu.
tunakuabudu. Baba, sisi tunakuabudu. Oh, mikono yako twainama, sisi tunakuabudu. Mikono yetu twainua,
Baba, sisi tunakuabudu. Wetaaga akaseera nga kakusinza Katonda. Wetaaga akaseera n'oggulewo emmeeme yo. Ggulawo emmeeme yo gy'oli, situka oggulewo emmeeme yo gy'oli. Situka ku magulu go osinzeko Katonda akaseera kano.
Simama, simama mwabudu Mungu.
Situka osabewo Katonda. Situka olunaku lwa oweeyo Katonda. Musinzeeko Katonda kubanga ye mununuzi wo.
Mwabudu Mungu sababu yeye ndiye mkombozi wako.
Kubanga ye yakuwanguza.
Yeye ndiye anakuwezesha.
Kubanga ye ky'ekyokuddamu mu bulamu bwo.
Yeye ndiye jibu kwako.
Kubanga ye yazzaawo amaka amakalu. Agatalina ddala ye yagawa ennyama.
Yeye anayeponya
Oyo Katonda. Oyo Katonda. Oyo Katonda.
Sisi tunakuabudu.
Tunashukuru sana Jesus.
Mingi.
Naye twetaaga time y'okusinza,
Kumbuka kumsifu Mungu.
twetaagako time y'okumusinza.
Ni lazima tumsifu Mungu.
Simanyi oba kinaaba ddi, simanyi oba kinaaba ddi,
Sijue itakuwa lini tupate huyo muda muafaka kabisa wa kusifu Mungu.
naye twetaagako okumusinza,
Tuanze kumsifu Mungu,
kubanga amagumba agaali mu kiwonvu
sababu mifupa ili ilikuwa ndani ya lile bonde
baagateekako ennyama,
ilipata nyama,
ne bagateekako olususu,
ikawekwa na ngozi,
ne gasigaza ekintu ky'omukka
ikabakiza kitu kimoja tu,
nga tegalina mukka.
yalikuwa hayana pumuzi.
Kati mu bulamu bwaffe
Mu maisha yetu
waliwo time ebeera ng'ey'okusaba,
kunakuwa muda wa kuomba,
eyinza okuba ennyama.
hii inawezi kuwa ni nyama.
Waliwo time etuuka nga yakusinza, nga yakusinza.
Kunakuwa timu ya kuomba, hii inawezi kuwa ndiyo nyama, na kunakuwa hiyo timu ya kusifu,
Ogwo guyinza okuba omukka.
hii inawezi kuwa pumuzi.
Haleluya!
Haleluya!
Kubanga Ezekyeri yali ali mu kiwonvu
Sababu wakati Ezekiel alikuwa ndani ya bonde,
ng'amagumba gano gaali gabulako bingi,
mifupa hii ilikuwa imekosa vitu vingi,
gaali gakaze,
ilikuwa imekauka kabisa,
ng'abamu bwe tubeera mu biseera ebimu
kama vile tuna muda fulani tunayopitia
nga tokyawulirira kubeera kwa Katonda mu bulamu bwo.
na unajisikia ndani mwako uwepo wa Mungu kabisa umeondoka,
Haleluya! Naye nkusaba ofuneyo olunaku
lakini na kuomba upate siku
ogambe nti luno olunaku kankunoonye,
useme hii siku nitamwabudu Mungu,
kanoonye erinnya lyo,
acha nitafute jina la Bwana,
kanoonye okusumulula kwo. Haleluya!
acha nitafute ufungulivu wa Bwana,
Kanoonye amafuta go, kankusinzeeko, kankusinzeeko.
acha nikuabudu.
Wagenda kubaawo ekikyuka.
Lazima kuna kile kitabadilika kwenye maisha yako.
Engeri gye tunaakoma okumusinza
Vile tutaendelea kumsifu,
n'engeri gy'agenda okutuviirayo mu ngeri y'enjawulo.
naye ndio hivyo hivyo ataendelea kutuonekania mnamna tofauti tofauti.
Leero nze nga nfulidde ono nti kyakusinza. Haleluya!
Haleluya.
Naye nkifuna mu bulamu bwange nga Katonda aŋŋamba nti okumusinza, tumusinze,
Leo hakukuja na teme ya kusifu, lakini amesikia ndani mwake sauti ikisema tusifu Mungu.
tumusinze kubanga atuwadde ebimusinza.
Sifu Mungu.
Gy'agenda okukolamu eri obulamu bwaffe,
Huwa mara mingi tunazuiza Mungu kutenda ndani ya maisha yetu
ng'engeri gye tuzzeemu yakumunyakula bunyakuzi. Haleluya!
kulingana na hali ambayo tunakuja mbele ya Bwana, tukipita tukikimbia kimbia tu, hatuna muda wa kukaa mbele za Bwana.
Naye kyetaaga okuwa obudde Katonda. Haleluya!
Inabidi utoe muda wako kwa Bwana,
N'ofuna akaseera n'ogamba nti kansooke nkusinze,
na unapata muda wa kusema acha Mungu nikusifu,
kansooke nkutendereze,
acha nikuabudu,
kansooke ndeke ebirala byonna,
acha niache mambo yote,
naye kansooke nkwanirize eri obulamu bwange.
lakini acha nikukaribishe ndani ya maisha yangu.
Mu kusinza mulimu namu ebikyuka. Haleluya!
Kuabudu kuna mambo ambayo yanabadilika.
Abantu nga basinza Katonda ajja kukka. Haleluya!
Watu wale ambao wanamwabudu Mungu maisha yao yanakuwa tofauti.
Katonda ajja kubaako by'akyusa eri obulamu bwo
Kuna yale Mungu atabadilisha kwenye maisha yako
olw'okuyita mu kumusinza.
ikiwa utaamua kuanza kumwabudu.
Akaseera ak'okusinza ke kaseera omuntu w'azibirira ne yejja ku bintu byonna. Haleluya!
Muda wa kuabudu ndio muda ambayo nafsi yako inainuka inainuka na inasahau vitu vyote,
N'atunuuliza amaaso ge eri Katonda,
na unaelekeza macho yako kwa Bwana,
n'agajja ku magumba amakalu,
na unatoa macho yako kwenye mfupa mikavu,
n'agajja ku bintu by'alaba ng'ebitasoboka,
unatoa macho yako kwa yale ambayo unaona kama yawezekane,
naye n'agamba nti Katonda gwange yampanguza wali,
Na anasema Mungu wangu aliyenishindania sehemu hiyo,
Yesu eyakola mu bulamu bwange luli,
yale Yesu ametenda kwangu siku ile,
ne kaakati akyakola, akyayinza.
na leo bado anaweza akatenda.
Haleluya! Kugamba obeeko n'ebigambo mu ggwe munda nga biraga essuubi. Haleluya!
Unaanza kutoa maneno ndani yako yenye yanaleta tumaini.
Obeeko n'engeri gy'olingiza Katonda
Anza kutafuta namna ya kumtafuta Mungu na kumwabudu
mu ebyo ebikutunuulidde,
katika yale yote ambayo yanakuzunguka,
mu ebyo ebiri mu maaso go. Haleluya!
kwa yale yote unayoyaona mbele zako.
Kubanga abantu abamu bagenda ne bagamba nti nze sirina kye neetaaga. Haleluya!
Sababu kuna wengine wengi wanasema mimi sihitaji kitu,
Naye mu bulamu bw'ensi eno tewali muntu ayinza kugamba nti sirina kye neetaaga. Haleluya!
bali katika maisha ya ulimwengu huyu hakuna mwenye hana hitaji.
Kubanga tuba tuteesa eno
Sababu tukiwa ndani ya dunia hii,
nga n'omulabe atuteeseza. Haleluya!
tunapokuwa tunafanya shauri, huku shetani naye anafanya shauri juu yetu.
Kubanga ne Yesu waliwo eyabuuliza Sitaani
Kuna wakati pia Yesu alisikiliza shetani.
ng'amubuuza ku muweereza we Yobu
Kuna wakati Mungu aliuliza shetani juu ya mtumishi wake Ayubu.
nti omundabiddeko, nti omundabiddeko.
Akauliza shetani, umeona mtumishi wangu Ayubu?
Naye n'amugamba nti oli gwe wawa byonna n'olukomera na biki byonna.
Naye akamjibu akamwambia, huyo ambao umepatia vitu vyote utajiri na ukamzungusha ukuta.
Naye ekyo teyakyogera bwogezi Sitaani nti kyali kiri awo, nti kyali nsonga nti yakumpimpi. Haleluya!
Shetani akaongea jambo lile kama jambo lilokuwa hapo tu, jambo rahisi rahisi.
Kubanga Yobu yeewaayo n'obulamu bwe bwonna
Ayubu alikuwa amejitoa kwa Mungu na maisha yake yote.
n'asinzanga Katonda ng'omu. Haleluya!
Alikuwa akimwabudu Mungu moja.
N'amusinza n'awangayo zisaddaaka eri abaana be.
Alikuwa akimwabudu, alikuwa akitoa sadaka kwa Mungu wake.
Haleluya! Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Kyova olaba naffe tulina okufuna engeri gye tusinza Katonda ey'enjawulo.
Ndio maana na sisi tuanze kutafuta ile hali ya tofauti ya kumsifu Mungu.
Tulina okufuna engeri gye tusinza Katonda ne ssaddaaka zaffe. Haleluya!
Tumusifu kwa hali ile isiyo ya kawaida pamoja na sadaka zetu.
Tulina okufuna engeri Katonda gye tumusinza n'ebyo ebintu by'atuwadde. Haleluya!
Tumusifu hata katika yale mali ambayo ametupatia.
Kubanga omulabe eri atulookooma. Haleluya!
Sababu shetani yeye anawinda,
Agamba nti oyo wamuwa byonna. Haleluya!
anasema ule umemupatia yote.
Anoonya obulamu bwaffe okubaako engeri gy'abunyigiriza.
Shetani yeye anawinda maisha yako ayangamize.
Haleluya! Naye tunyiikire okunoonya Katonda,
Lakini tutie bidii kumtafuta Mungu.
tunyiikire okusinza Katonda.
Tutie bidii kumwabudu Mungu.
Obulamu bwaffe tebugenda kusigala kyekyo.
Maisha yetu haitabaki hivyo.
Wagenda kubaawo ekisa ekirondoola obulamu bwaffe.
Kutakuwa hiyo neema inayotembea ndani ya uzima wetu.
Abasinza Mukama tebaviiramu awo.
Wale ambao wanamwabudu Mungu hawatoke hivyo.
Abanoonya Katonda tebaviiramu awo.
Wale ambao wanamtafuta Mungu hawatoke hivyo.
Tolina ngeri gy'ogenda kusinzaamu Katonda
Hauna namna ambayo unaweza kumsifu ndani Mungu ikiwa hauna yule Mungu ndani yako.
nga tomulina munda mu ggwe. Haleluya! Osooka kuba naye.
Ni lazima kwanza uwe na Mungu ndani ya maisha yako,
Haleluya! N'osobola okumusinza.
kisha unafungua kumwabudu.
Mukama yeebazibwe.
Bwana sifiwe.
Neebaza Katonda nti atusobozesa n'okusinza ne mu nnyimba ne mu nnimi ezitali zaffe. Haleluya!
Naona Mungu anatuwezesha hata kumwabudu katika hata lugha zisizo zetu.
Ekyo kyekisa eky'enjawulo ky'ayiwa ku bulamu bwaffe,
Hiyo ni neema kabisa ya ajabu ndani ya maisha yetu.
ng'atwagala tumusinze mu ngeri ey'enjawulo. Haleluya!
Tunamwabudu kwa namna ya tofauti,
Kubanga ab'ensi basinza ebyabwe. Haleluya!
sababu watu wa dunia wanaabudu vitu vyao.
Ab'ensi basuwaddeyo zisaddaaka ezaabwe.
Watu wa ulimwengu huyu wanachanga sadaka zao.
Haleluya! Kati ffe saddaaka ze tuyinza okumuwa,
Sasa sisi sadaka ambayo tunaweza tukaleta mbele za Bwana ni sadaka ya kumwabudu.
saddaaka ez'okumusinza. Omanye omutima gy'omuntu we gubeera,
Unajua mahali moyo wa mtu unakuwa,
byebyo by'alina. Haleluya!
moyo wa mtu unakuwa kwa vitu vile alivyo navyo.
Bw'oba olina omusinza munda mu
Gwo. Haleluya.
Kama uko na kuabudu ndani mwako,
Yeyo saddaaka gy'olina munda mu ggwe.
hiyo ndiyo sadaka uko nayo ndani mwako.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Yeyo saddaaka gy'oyinza okuwa eri Katonda.
Hiyo ndiyo sadaka unaweza ukatoa kwa Mungu.
Kwekwo okusumulula kw'oyinza okuwaayo eri Katonda n'asumulula obulamu bwaffe. Haleluya.
Hiyo ndiyo moja ya njia hizo Mungu anapitia kufungua maisha yetu.
Bwe tuba tubadde tusinza Katonda
Wakati tunaabudu Mungu
naye nga tulina level ze tutanaba kutuukako,
na tunakuwa na zile level ambazo hatujafikia kuabudu,
nsaba tweyongere okwewaayo ku step endala
ningeliomba tuongeze level tena za kumwabudu Mungu.
esinga eyo gye tubaddeko,
Tutoke kwa level ile ambayo tulikuwa,
esinga awo we tubadde. Haleluya.
tuongeze level ingine,
Kubanga the more we worship, engeri gye tunaakoma okumusinza,
sababu vile tutaendelea kumwabudu
naye gy'anaakoma okukola ebikulu.
naye ndio hivyo hivyo ataendelea kutenda mambo makuu.
Katonda tumwetaaga okukola mu bulamu bwaffe,
Mungu tunamhitaji kutenda ndani ya maisha yetu.
tumwetaaga okulaba amagenda gaffe.
Tunahitaji Mungu aongoze hatua zetu.
Teri muntu atayagala kulaba magenda ge,
Hakuna mtu yule ambaye hatamani ajue vile atatembea.
teri muntu atayagala kulaba future ye,
Hakuna yule mwenye hatamani aone future yake.
naye tolina ngeri ki gy'oyinza girabamu
Hauwezi ukaweza kuona future yako
nga tosinza Katonda kukka mu masekkati go,
ikiwa haukuna muabudu Mungu ashuke ndani yako
n'ayogera n'emmeeme eyo,
na azungumze na nafsi yako.
n'awummuza emmeeme eyo,
Anaituliza nafsi yako,
n'akuwa essuubi.
anakuletea tumaini.
Waliwo essuubi
Kuna yale matumaini
nti bwe tuba tumunoonyezza
wakati tunamtafuta Mungu, wakati tunamwabudu,
nga tumusinzizza, obwengula bwaffe bugenda kuggulwawo.
milango yetu itafunguliwa.
Otuuke okusaba
Ufike kuomba,
ng'agamba bugambi nti mwana wange,
akijibu tu kujibu mwanangu,
ebibyo weewaawo. Ng'agamba nti mwana wange, ebibyo weewaawo, kiwedde. Haleluya.
na yeye akisema tu mwanangu, mwanangu, nimekusikiliza.
Kubanga otaddewo omusingi.
Kwa sababu umeweka msingi mzuri, umeanza kumtafuta, umeanza kumwabudu, umefungua moyo wako,
Haleluya. Otaddewo omusingi omugumu. Haleluya.
umeweka msingi mgumu sana.
Omanyi byonna Katonda yagamba ajja kubyekolera, naye tasobola kwesinza. Haleluya.
Unajua Mungu amesema anaweza yote, lakini Mungu hawezi akajiabudu yeye mwenyewe.
Katonda tasobola kwesinza.
Hawezi akajiabudu mwenyewe.
Ate nga bwe tuba tusinza, tetusinza nti ye y'aba afunamu. Haleluya.
Tena tukiabudu hatuabudu eti Mungu ndiye anapata ndani faida.
Yatuwa ekintu ekyangu nti tumusinze,
Alitupatia njia hiyo kusema tumwabudu,
ekitiibwa kyambuke waggulu.
utukufu wake upande juu.
Buli ekitiibwa bwe kyambuka waggulu,
Wakati utukufu unapanda juu,
ate wabeerawo omukisa ogudda wansi. Haleluya.
tena neema yake inashuka kwetu.
Omusana gwaka wansi ku mazzi, omusana gwaka ku mazzi,
Utukufu wake ukipanda juu, jua linawaka juu ya maji.
omukka ne gwambuka waggulu,
Jua likiwaka juu ya maji, kuna
ate ne tufuna enkuba.
ile moshi inayopanda juu, na kisha tunapata mvua.
Kati bwe tunaakoma okumusinza,
Wakati tunamsifu Mungu,
evvumbe ne lyambuke waggulu,
utukufu wake unapanda juu,
tugenda kufuna omuggo gw'obulamu,
tunapata chemchemu la uzima.
tugenda kufuna ensulo y'obulamu,
Tunapata chemchemu ya uzima.
tugenda kubeera w'abeera,
Tutakuwa pale mahali yeye anakuwa,
kubanga y'abeera mu matendo,
sababu yeye anakuwa ndani ya sifa,
abeera mu kusinza,
anakuwa katika maabudu,
abeera mu bamunoonya,
anakuwa na wale wanaomtafuta.
ate alindiridde ssaddaaka ewunya akawoowo. Haleluya.
Na hiyo ni sadaka inayotoa harufu nzuri mbele za Bwana.
Naye ng'agirindirira eri oyo yeewaddeyo okugamba nti nja kusinza mwoyo ne mazima,
Mungu anakuwa akisubiri hiyo sadaka, lakini hiyo sadaka inatoka kwa yule ambaye anasema nitamsifu katika haki na kweli,
nja kusinza n'ebyo bye nnina. Haleluya.
nitamsifu na vyote nilivyo navyo.
Tuweeyo emitima gyaffe,
Tumupe roho zetu,
tuweeyo emmeeme zaffe,
nafsi zetu
tuweeyo bye tulina eri Katonda.
na vyote tulivyo navyo.
Bwe tunaabiwaayo ajja kukola ebikulu,
Wakati tutajitoa kwa Mungu, atatenda mambo makubwa, Atatenda mambo ya ajabu.
ajja kukola eby'amaanyi. Si kukyamuukiriza bukyamuukiriza,
Hii si kuchamusha tu kuchamusha,
naye Katonda atubanja okumusinza.
lakini Mungu anakudai kumsifu.
Nkugambye ekya Yobu,
Nimekupatia mfano wa Ayubu.
tomanyi kiki byatuteeseza omulabe. Haleluya!
Haujue ni nini shetani anazungumza juu yako,
Naye gye tukoma okusinza nga tuggulawo obwengula,
lakini wakati tunaendelea kuabudu kuabudu, tunazifungua mbingu,
nga Katonda asobola okutubikkulira ebyo ebyama omulabe byaba ategese masekati gaffe,
na wakati mbingu zinafunguka, Mungu anatufunulia zile siri ambazo adui iko anapanga juu yetu,
ne tuwangula emitego gy'omubi. Haleluya!
na muda yule tunashinda kila nguvu zote za giza, tunaharibu mipango yake yote, kwa sababu tuko mu presence ya Mungu.
Ne tuwangula pulaani ze. Haleluya! Kubanga tuli mu presence ye. Tasobola kwogera naawe
Anaweza kuzungumza na weye,
nga toli kumpi naye. Haleluya!
hawezi kuzungumza na weye kama hauko karibu naye.
Katonda waffe si ye Katonda aleekaana.
Mungu wetu si Mungu wa fujo.
Ayina eddoboozi lyogera ng'eryogera empola, naye nga ate lirina amakulu mangi eri obulamu bwo. Haleluya!
Anazungumza na sauti ya upole, lakini sauti hiyo ina mambo mengi.
Nti Omwoyo Omutukuvu abeera ayogera eri obulamu bwaffe. Haleluya!
Roho Mtakatifu anaongea na maisha yetu,
Ng'ayogera kugamba tubeeko engeri gy'atutuusaamu, gy'atuwanguzaamu, gy'aba,
anaongea nasi kwa hali ile ya kutubadilisha, ya kutupatia ushindi,
naye ng'ayogera n'eddoboozi
lakini anazungumza na sauti,
erisufu. Haleluya!
sauti ya upole.
Tusinze Katonda,
Tuwe tuabudu Mungu, tumpende Mungu.
twagale Katonda, Bwana abawa obuwanguzi mu bulamu bwaffe.
Mungu awapatie ushindi.
Mukama yeebazibwe nnyo.
Bwana asifiwe.
Ngenda kusaba tusituke ku bigere byaffe,
Tusimame kwenye miguu yetu, tunaenda kuomba,
tusinzeemu Katonda,
tuabudu Mungu,
tunaamala tusabe.
kisha tutaomba.
Tunastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu,
Unastahili kuabudu, unastahili wewe,
tunastahili, unastahili kuabudiwa, unastahili, tunastahili kuabudiwa, tunastahili, unastahili, unastahili kuabudiwa, tunastahili kuabudiwa, unastahili kuabudiwa,
Asante Yesu mwana.
Osaanidde Mukama Katonda ayinza ebintu byonna. Oli Katonda w'obuyinza.
Uko Mungu wa ajabu.
You are the Father of the glory, Lord. You are the Father of heaven, Lord. You are our Redeemer, Lord. You are our Master, Lord. Mukama tukusinza, tukutendereza Katonda ayinza byonna.
Bwana, tunakuabudu muweza wa yote,
Kubanga gwe maanyi gaffe Mukama, gwe kitiibwa kyaffe Mukama, gwe matendo gaffe Mukama.
tunakurudishia heshima.
Oh, shitarababa koseterebeya baba. Yeah. Yes. Father, you are holy, Lord. Father, you are holy, Lord.
You are holy, Lord Jesus. You are holy, Lord Jesus. Yimusa eddoboozi lyo oyogere eri Katonda. Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda.
Inua sauti yako, ongea na Mungu wako, ongea na Mungu, ongea na Mungu, ongea na Mungu.
Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda. Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda. Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda.
Sauti yako,
Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda.
Sauti yako ongea na
Yimusa eddoboozi lyo eri Katonda. Saba Katonda oyo ataggwaawo.
inua sauti yako.
Saba Katonda oyo assaawo. Saba Katonda oyo alina ekiddukiro.
Omba Mungu,
Saba Katonda oyo azzaawo emitima gy'abo abamenyese.
omba Mungu ambaye anatunza mioyo iliyovunjika.
Katonda omukulu, Katonda ow'ekitiibwa, tukuwa ekitiibwa Mukama olunaku olwaleero.
Mungu wa ajabu, Mungu wa heshima, tunakurudishia heshima leo, tunakuinua siku ya leo, muweza wa yote.
Mukama, tukugulumiza Katonda ayinza ebintu byonna, kubanga ye gwatuleese wano olwaleero.
Sababu wewe ndio umetuleta siku ya leo,
Tumanyi nti Katonda ogenda kukola ebikulu Mukama. Tumanyi nti Katonda ogenda kukola eby'amaanyi Mukama.
utafungua mbingu. Tunajua kwamba utatenda mambo ya ajabu,
Tumanyi nti Katonda oli mukulu Mukama.
uko wa ajabu,
Yegwe munyenye yaffe Mukama Katonda, yegwe ekyokuddamu kyaffe Mukama Katonda.
wewe ndio jibu letu.
Teri akusinga Mukama.
Hakuna Mungu kama ya wewe.
Mukama, yegwe maanyi gaffe.
Wewe ndio nguvu zetu, Bwana uliye mkuu, uko wa heshima.
Yesu, oli mutukuvu Mukama. Yesu, oli wa bitiibwa Mukama. Tunaasinza baani Mukama?
Tunamwabudu nani?
Tetutasinze gwe Mukama.
Wewe pekee tutakuabudu.
Kubanga wagamba nti we tutakusinze amayinja ganaakusinza.
Maana umesema kama mwanadamu akuabudu, majiwe yatakusifu.
Naye Mukama, tuweeyo okusinza. Mukama, kusinza mu mwoyo ne mu mazima. Tunaagulumiza ekitiibwa kyo Katonda ayinza ebintu byonna.
Tutaliinua jina lako Mungu muweza wa vyote.
Tunaagulumiza erinnya lyo Mukama.
Tutaliinua jina lako Bwana.
Tunaagulumiza erinnya lyo Mukama.
Tutaliinua jina lako Bwana.
Tunaagulumiza erinnya lyo Mukama, kubanga yegwe ekiddukiro kyaffe, yegwe ekiddukiro eky'amaanyi Mukama, yegwe kyakuddamu kyaffe Mukama.
Tutaliinua jina lako Bwana, sababu wewe ndio kimbilio letu. Wewe ndio kimbilio letu. Wewe ndio jibu letu.
Teri Katonda mulala okuggyako gwe Mukama.
Hakuna Mungu mwingine pasipo wewe.
Mukama, yegwe tusaba olunaku olwaleero lubeere olw'enjawulo Katonda ayinza byonna.
Naomba siku ya leo iwe siku ya tofauti kwa kila maisha ya kila mmoja.
Tusabira famire zaffe, tusabira famire zaffe, tusabira famire zaffe, tusabire wewe eri famire yo, giweereyo saddaaka, giweereyo saddaaka, waayo saddaaka y'okusaba, waayo saddaaka y'okusaba, ng'owaayo famire yo, ng'owaayo eri abakwetoolodde, ng'owaayo amaka go.
Tunaombea familia zetu. Ombea familia yako. Kuna sadaka ya kuomba.
Tuwe sadaka. Tusabire famire zaffe. Famire zaffe.
Tunakuinulia familia zetu.
Tuweeyo famire zaffe.
Tunakuinulia familia zetu.
Luno olunaku lw'abamaama.
Hii ni siku ya wamama.
Bamaama tubamanyi nti be batuleeta mu bulamu bw'ensi eno.
Tunajua mama ndio wanatuleta katika dunia hii.
Tusabire famire zaffe.
Tunaombea familia zetu.
Tusabire famire zaffe.
Tuombee familia zetu.
Nandisabye maama baweewo maama asabira, asaba.
Ningeomba kuwe mama yule ambaye ataomba.
Asabira olunaku luno kubanga lunaku lw'abamaama.
Aombee siku, maana ni siku ya wamama, siku ya heshima,
Lunaku lwa kitiibwa. Lunaku lwabo abatuleeta mu nsi.
siku ya wale ambao wanatuleta kwenye dunia.
Nandisabye tufuneyo maama omu atuwa prayer eyo.
Tutaomba mama moja aombe maombi hayo.
Atuwa prayer eyo.
Mama moja ataomba
Maama ani ayinza okutuwa prayer?
kwa ajili ya siku hii ya leo, siku ya wamama.
Maama ani ayinza okutusabira olunaku lwa leero?
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tunasema asante.
Yes,
Barikiwe Mungu na upewe sifa. Tunashukuru kwa muda wote tena tuliokuwa mahali hapa. Baba, kama sisi wamama tunakuja mbele za uso wako, tunasema asante, asante, asante kutufanya wamama bora, wamama wenye upendo, wamama wajasiri, wamama wa kulitangaza neno lako, wamama wa kukutukuza usiku na mchana. Popote walipo Bwana, tunasema ulinzi wako na ukinge. Bwana, uende kuwafunika chini ya damu yako na uwapike nguvu ya kusimama tena na kulifanya kazi lako. Asante Bwana kwa yote umetenda. Ninaamini Mungu utakuwa pamoja nasi. Linda familia zetu, linda watoto wetu, linda waume, linda mapasta, linda kila aliye mfalme wa amani popote Bwana, ujidhihirishe kama vile Mungu. Tunasema asante kwa mchana wote mzima ulikuwa pamoja nasi katika jina la Yesu.
Hallelujah.
Amen.
Yesu yeebazibwe nnyo. Tweyanze.
Makofi kwa utukufu wa Bwana. Amen, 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 amen. Unajua watu kama wangali watoto wanapewa maziwa, lakini wanapokomaa mifupa inaanza kuja. Amen. Na mifupa inapokuja, usifikirie ule muda ambao ulikuwa wanakuchezesha nao ngali mtoto ndio tena watakupatia. Amen, amen.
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 Hebu nishukuru kwa mtumishi wa Mungu kwa kuweza kutulisha neno.
I want to thank God's servant for feeding us the word.
Ameongea mambo mengi tena mazito.
He spoke a lot of words, heavy words.
Ukipata nafasi ya kwenda kutafakari,
If you have the opportunity to meditate,
lipo jambo ambalo Bwana atafanya kwako.
there is something that God will do in your life.
Lipo tumaini.
There is hope.
Haijalishi mazingira yote ambayo utakuwa ndani, iwe mazingira ya amani, iwe mazingira ya shida, ipo tumaini.
No matter what environment or situation you'll be in, whether it's in challenges or peace, there is hope.
Ukimtumainia Yesu, ipo neema ambayo iko nyuma yako.
If you depend on Jesus, there is grace that's behind you.
Amen, amen.
Amen.
Amesema neno ambalo linanigusa ndani ya moyo.
He said a word that touched my heart.
Amesema kwa ajili ya mtumishi wa Mungu Ezekiel, ambaye Bwana alimpeleka mahali ambapo hakuna matumaini tena.
He spoke about the servant of God, Ezekiel, whom God took where there's no hope.
Ingalikuwa ni wewe ungevunjika moyo, lakini neno linakuja kufariji.
If it was you, you would have been heartbroken. But a word came to console you.
Kadiri jinsi unavyomtafuta Mungu na kadiri jinsi maumivu yanaongezeka, endelea kuzidi kupiga hatua.
Depending on how you seek God, and depending on how much pain you have, continue to take steps.
Ipo neema, Bwana atajibu.
There is grace. God will answer you.
Angalikuwa mwingine angesema, Bwana, hii mifupa naona haitaishi.
If it was another person that would have said, God, these bones, they cannot live.
Lakini Ezekiel, kwa sababu alimjua Mungu ni nani, alisema, ninajua Bwana, kwa ajili yako yatapata uhai.
But Ezekiel, because he knew who God was, he said, I know that you, God, because of you, they will come to life.
Amen, amen.
Amen.
Lakini kama Mungu alikuwa na ule uwezo wa kupatia ile mifupa uhai, Mungu hakuachilia huo uwezo hapo hapo.
But if God had the ability to give the dry bones life, he did not stop right then and there.
Mungu anatamani kutenda.
Now he desires to work.
Atatenda na nani?
Who will he work with?
Bwana atatenda na wewe.
God will work with you.
Ukisimama, Bwana anatenda.
If you stand, God will work with you.
Amen, amen.
Amen.
Bwana akamwambia Ezekiel, tabiri sasa juu ya mifupa.
God spoke to Ezekiel. He said, prophesy over the dry bones.
Una mamlaka ndani yako.
You have authority in you.
Kwa nini uogope?
Why are you scared?
Kwa nini ukuwe na shaka?
Why have doubts?
Uko na mamlaka.
You have authority.
Haijalishi mazingira yote utakuwa ndani.
It does not matter the challenges you're facing.
Simama kwa mamlaka.
Stand with the authority that you have.
Tabiri juu ya mifupa, itapata uhai.
Prophesy over the dry bones and they'll receive life.
Amen, amen.
Amen.
Mungu akubariki.
God bless you.
Ndiyo, hatutaongeza mengi.
We won't speak more.
Haya yanatosha.
This is enough.
Na hatutaombea wagonjwa, kwa sababu tangu mwanzo waliombea wagonjwa.
We won't pray for the sick. Because from the beginning we prayed for the sick.
Na ukiwa na imani, Bwana atatenda.
And if you have faith, God will work.
Amen.
Amen.
Nyumbani. Tunaomba Bwana ututangulie katika safari yetu ya kurudi, kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Daudi akasema, anayelinda Israeli hatalala na wala hatasinzia, bali atakesha kwa ajili ya kulinda Israeli. Hataruhusu mguu wetu jokeswe, atatulinda tunapotoka, tunapoingia. Jua litatupiga mchana wala mwezi usiku. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Bwana, ulinzi wako tembee pamoja na taifa lako. Juma wanaenda kuipitia iwe ya ushindi na iwe ya amani. Hata tunaporudi tena Jumapili itakayofuata, Bwana, tukutane tena sote tukulitukuza na kulibariki jina lako. Ninainua tena shughuli na programu zote ambazo zinabaki hapa mbeleni mikononi mwako Bwana, zote uzitawale tena zibarikiwe na wewe. Neema ya Mungu wetu na ushirika wa Roho Mtakatifu uenende na kila mmoja aliyekusanyika siku ya leo, kwanza sasa na hata milele, na sote tuseme amen.